Waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu Fred Matiangi ametangaza kuwa hatajadiliana kuhusu swala la uhamisho wa waalimu wakuu. Matiangi ameongeza pia kwamba wanafunzi wa shule za upili wasioishi kwenye mabweni hawapaswi kudaiwa karo. Alizungumza kwenye warsha iliyojumuisha maafisa wa utawala na wale wa wizara ya elimu. Mark Namaswa anaarifu.
Taasisi ya mafunzo ya utawala yani Kenya School of Government ilifanyika eneo la Waziri Fred Matiangi kutoa msimamo wake kuhusu suala tata la uhamisho wa walimu wakuu unaoendelea.
We are not going back on any of that decision. If anybody hopes there is a transfer that is going to be rescinded, or if you throw a tantrum and hope that we will change our mind, we are not going to change our mind.
Matiangi akitoa amri ya hatua kuchukuliwa kwa wanaofurusha walimu wakuu wapya shuleni. Visa vikiripotiwa kaunti za Makueni, Bungoma na maeneo mengine.
And I'm asking all regional commissioners in this room and the county commissioners, that is how we are going to operate. In cases where MCAs and all manner of quangles are interfering with what we are doing in the education sector, arrest them. And let's take them to, yes, let's take them before a magistrate so that the magistrate will read the law.
Matiangi amedai kuwa baadhi ya wanaopinga uhamisho wa walimu wakuu wana masuala fiche wanayojaribu kubana.
We are now discovering schools that had debts, 62 million, 42 million, 30 million. Money borrowed fraudulently and hidden, spent with these characters who are defending these principles, who want them to remain. They don't want them to remain because they love them. They want them to remain to perpetuate the culture of corruption.
Mojawapo ya masuala nyeti yaliyojadiliwa leo ni usajili wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
In day schools, the students are supposed to pay nothing. Now, because of this strange culture, which we have lived with, as I said, this criminal thinking, people believe that we should find a way of making money. We should find a way of making them pay something.
Ameongeza kuwa serikali imetenga shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi, ikibainika maeneo ya pwani kama Kilifi na Kwale, idadi ya waliosajiliwa kidato cha kwanza inasalia chini ya asilimia 25 ya wanafunzi waliotarajiwa.
We are not going to talk about marginalization and discrimination forever. We must attack it now by educating our children.
Kadhalika, shule zinahitajika kubadili rangi za mabasi yao kuwa njano kufikia Machi tarehe 30, nao wanaojiunga na kidato cha kwanza maeneo ya pwani wakipewa hadi Ijumaa ijayo kufanya hivyo. Mark Namaswa, KTN News.
Wakati